Wazee wa jamii ya Wabukusu kwenye kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza kumtetea gavana wa kaunti hiyo George Natembeya dhidi ya mashambulizi kutoka kwa baadhi ya viongozi kutokana na msimamo wake kuhusu utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto. Wazee hao wamekanusha madai ya kuwepo njama ya kumbandua Natembeya uongozini. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Hiyo kitu tunakemea na ishindwe.
Shindwe.
Hiyo kitu ishindwe.
Ishindwe.
Ni wazee wa jamii ya Wabukusu kutoka kaunti ya Trans Nzoia wakiwakashifu baadhi ya viongozi wanaodai kutoka maeneo mengine kwa kujaribu kuhujumu utendakazi wa gavana George Natembeya na kugawanya wakazi wa eneo hilo kwa misingi ya kikabila.
Cha Trans Nzoia kutaka kuharibu maendeleo yetu na uhusiano wetu katika Trans Nzoia. Nataka nimwambie siku ya leo ya kwamba akija hapa atafute wazee akae nao, atafute vijana akae nao, lakini asikuje Kitale Club, Kwesa Hotel Kiminini na kukawakao pesa ati MCA waende waimpeach governor.
Wazee hao wanadai kuwa viongozi waliochaguliwa kutoka kaunti ya Trans Nzoia wanashirikiana na viongozi wengine kwa lengo la kuvuruga juhudi za gavana Natembeya za kuleta maendeleo kwa wakazi wa kaunti hiyo.
Kama mbunge Wanyonyi, kama mbunge Simiyu, kama mbunge Bisau, wanatembelea kando kando, wanakaa na Weta, wanakaa na nani, kuanza kusengenya gavana wetu.
Wakirejelea madai ya kuwepo kwa njama ya kumng'oa gavana Natembeya kutoka mamlakani, wazee hao wametoa onyo kali kwa kiongozi yeyote atakayehusika katika njama hiyo, wakisema kuwa chuma chake kitakuwa motoni.
Hatuwezi kukubali hata kidogo. Tutawapandua wale wanataka kupandua gavana wetu, tutawapandua hawa. Sisi wananchi tutaamuka na maandamano katika Trans Nzoia hii, tuwapandue.
Mmoja sisi ndio tuliwachagua, hawakujichagua wenyewe. Gavana George Natembeya sisi ndio tulimchagua.
Aidha, wamesisitiza umuhimu wa viongozi kushirikiana na kuwa na mazungumzo ya kutatua matatizo yanayojitokeza badala ya kutumia njia za vurugu.
Na tuko mahali ambapo wazee wanakaa wakifanya mambo ya kimila. Kama wewe ni MCA umeshindwa kutengeneza wadi yako, watu wako wanakufa njaa, watu wako watoto hawasomi, na unatafuta pesa ya kumuimpeach gavana. Leo sisi tuko tumesimama mahali patakatifu pa wazee, na tunasema neno hili ya kwamba yako yameisha, usiseme utaendelea, na tumekupa wiki moja uje kwa wazee uombe msamaha.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.